Nina habari njema juu ya taifa letu.
I have a good news about our nation.
Mungu anakwenda kuinua vipawa
God is going to rise up talents
ambavyo vitakapokuwa vinainuliwa juu,
as how they're going to be elevated up.
wala watu watakuwa wanaandaliwa katika wito
Those people will be prepared in the calling to go and be set apart.
kwenda kutengwa. Haijalishi atakuwa na umri kama wa Daudi,
It doesn't matter if you're going to have a talent like David, or
haijalishi atakuwa na umri mkubwa, maana Mungu anachagua mtumishi wake yeyote amtakaye.
because God chooses any servant that he wishes.
Lakini mahali popote atakapoimba, hata kama hajaenda kwenye ikulu la Tanzania,
But anyway, the person will sing even if it's not in the White House, as long as in Tanzania.
maadamu yuko Tanzania, watakuwa wanaimba, na wanapoimba utukufu wa Mungu utashuka, kila ufalme wa shetani utaondoka katika nchi.
As they're going to start singing and singing, the kingdom of God going to descend and the kingdom of the enemy going to depart.
Tunakwenda majira mengine ambao Mungu anakwenda kufanya kazi kwa namna ya pekee sana,
We are going in another season that God is going to work in a different way,
sawa, katika taifa letu.
especially for our nation.
Watu watakaa salama, viongozi watakaa salama, serikali itakwenda kama Mungu anavyotaka, si kama wao wanavyotaka.
People will be well and the government will be safe and leaders will walk on the line of God, not how they wish, but how God wished.
Akina Daudi wanaandaliwa, bado hawajatengwa, lakini ishara zitafuatana pamoja na wao.
The David have been prepared. They have not yet set apart. But sign will follow them.